Rais wa Marekani alikutana na viongozi watano tu kutoka Afrika, sio 10, viongozi watano tu. Siku ilikuwa Jumatano ya mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025. Swali, kwa nini hao watano tu? Na je, mkutano huu unamaanisha nini kwa bara la Afrika? Katika jukwaa la kimataifa, kila nafasi ya kukutana na kiongozi wa taifa lenye nguvu kama Marekani huwa ni fursa adimu. Lakini uchaguzi wa nani anakutana na nani mara nyingi si wa bahati mbaya, bali ni wa kimkakati. Hawa viongozi watano waliowakilisha Afrika walichaguliwa kwa misingi kadhaa, ikiwemo jiografia, ushawishi wa kisiasa katika kanda zao, usalama wa ndani na jinsi mataifa yanavyoshirikiana na Marekani. Lakini si kwamba mataifa haya ndiyo yaliyopiga hatua zaidi kiuchumi, hata wala kuwa na demokrasia bora zaidi Afrika. La hasha. Kuna nchi kama Nigeria, Kenya au Afrika Kusini, mataifa ambayo mara kwa mara hujionyesha kuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika, lakini hayakuwa kwenye orodha hiyo. Je, sababu ni nini? Kwa mfano, Nigeria inakumbwa na changamoto kubwa za kiusalama. Afrika Kusini nayo imekuwa na msimamo wa kidiplomasia unaojitenga na msimamo wa Magharibi, hasa kuhusu vita vya Ukraine. Kenya nayo, licha ya kuwa mshirika muhimu, huenda inaonekana kuwa na mwelekeo wa kujiweka katikati kati ya mataifa mashindani ulimwenguni kama vile Marekani, China na Urusi. Kwa hivyo, bara la Afrika lijifunze nini kutokana na mkutano huu wa viongozi watano? Kwanza, Afrika inapaswa kuelewa kuwa hakuna atakayeipa heshima mezani kama haitaweka ajenda zake mbele. Heshima ya bara haipaswi kutegemea nani anakutana nani, bali sera imara zinazolenga watu wake. Lakini tunapozungumzia uhusiano wa Afrika na Marekani, hatuwezi kuacha kulitaja tukio moja lililotokea la Rais Trump kuambia kwa sauti ya amri viongozi hao watano wajitambulishe kabla ya kuzungumza. Kwa muktadha wa kidiplomasia, hili lilichukuliwa kama dharau. Ni kama kusema hatuwajui na hatujali sana kuwa mnaniambia nini hadi mjieleze kwanza nyinyi ni kina nani. Pili, Afrika inapaswa kuwa na mshikamano wa kidiplomasia. Hili si wakati wa kila taifa kusafiri kivyake, ni wakati wa kuzungumza kwa sauti moja kama bara lenye dira. Tatu, viongozi wa Afrika wanapaswa kuchukulia mikutano kama hii si kama picha za kumbukumbu, bali fursa ya kuweka hoja zenye uzito kuhusu biashara, teknolojia, ulinzi wa mazingira na mustakabali wa vijana katika bara Afrika. Unaona, rais wa Senegal aliitumia fursa hiyo kuomba msaada wa ujenzi wa uwanja wa gofu. Ndiyo, uwanja wa gofu. Wakati mataifa mengine yalizungumzia teknolojia, biashara au usalama wa kimataifa, lakini waliowakilisha Afrika walizungumza kuhusiana na uwanja wa gofu. Tukio hili linabeba ujumbe mzito kuhusu namna Afrika inavyojiwasilisha katika majukwaa ya kimataifa.